Kulikuwa kuna maeneo mawili, aidha hospitali au makaburini. Mzee akaniambia hapa lazima twende makaburini. Usiku huo ngoma haijaisha, yani hata kuja kucha, mida kama mishale kama ya saa 8 saa 9 hivi. Tukaingia makaburini mzee. Tumeingia makaburini. Mzee kaangalia mazingira, akaniambia hili ndo lenyewe. Kwa sababu mzee ni mtaalamu.
Ili ndio lenyewe lipi?
Kaburi alivyoliangalia akaona hili ndo lenyewe. Kaangalia mazingira akaona hili ndo lenyewe, akaniambia kijana njoo. Kanielekeza
Kipindi kwa ni kijana sasa.
kipindi hiko kijana, lakini kijana wa makamo mzee. Si unajua wazee wakifika kule lazima wewe uonekane kijana. Yeye anakuita kijana lakini ukiangalia ni mtu mzima umeenda age. Sasa kwa sababu nakwambia nilale na kijana wangu wa kike, ina maana pia mimi age lazima yeye imeenda, nitampatia wapi kama nikiwa mtoto mdogo? Kwa hivyo mzee akaniambia kaburi hili hapa inabidi ufanye ustaarabu. Ustaarabu gani? Akaniambia kama nilivyokuambia, nyeti za mtoto wa kike ambaye alikufa akiwa mjamzito. Kwa hiyo inabidi tuzitoe tuondoke nazo. Na hakuna mwingine anaweza akazifanya. Hii kazi unaifanya wewe mwenyewe kwa mkono wako. Kwa sababu mafanikio ni ya kwako, sio ya kwangu. Inabidi nifanye hiyo kazi. Mzee kafanya ya kwake pale, maiti ikaja juu.
Alifanyaje? Yaani niambie kitu ambacho labda alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki, maiti ikaja juu.
Nakumbuka alikuwa na kitu kama wanaita usinge. Alikuwa na usinge alafu alikuwa na kitambaa cheusi. Kile kitambaa cheusi alikipiga kwenye miguu ya ile jeneza jinsi na ile kaburi lilivyokaa, alipiga huku chini na kule juu. Yani tunaweza kusema alipiga kwenye miguu, alipiga na kichwani, alafu akachukua usinge akapiga katikati. Mzee, mwili ukaja juu. Mimi huku na kule nashtuka. Mzee akaniambia tulia, usishtuke. Utafanya mambo yawe magumu. Kabidi niwe mpole. Akanikabidhi kisu na mimi nikachukua kile kisu nataka nitumie, akaniambia hapana. Tumia mkono wa kushoto. Nikachukua kisu kwa mkono wangu wa kushoto, nikafanya ile kazi.
Ukafanya kazi gani?
Nikazikata zile nyeti za kike kutoka kwenye mwili wa yule mwanamke.
Ulikata kabisa.
Amini, mafanikio unavyoyataka lazima ujitoe. Kwa hivyo mzee, nilikomaa kweli kweli yani. Sijui ujasiri niliupata wapi, lakini amini kwamba ile kazi nilifanya na nikafanikisha.
Ehe, baada ya hapo
Tukatoka, ilikuwa mishale kama ya saa 10 sasa. Ilibidi turudi. Tuliporudi eneo ambalo tulikuwa tumefikia, alichukua ile nyeti bila kufika sehemu yoyote, bila kuweka sehemu yoyote, akaweka kwenye chungu cheusi. Baada ya kuweka kwenye chungu, akaimwagia maji fulani hivi. Yale maji yalikuwa yamechanganywa na dawa. Sijui alikuwa amechanganya dawa gani, ila baadaye alinielekeza, aliniambia naweka dawa. Baada ya kuweka dawa, ile nyeti ikakauka.
ikakauka.
Ikakauka, yani kwa sababu kile chungu mimi sinakiona na niko pale, kila kitu kinachofanyika nakiona. Ile nyeti ikakauka mzee. Baada ya kuwa tumerudi sasa na zile nyeti ambazo tulikuwa tumetoka nazo makaburini, kabla ya kufanya jambo lolote alichukua akaziweka kwenye chungu cheusi. Na baada ya hapo akawa amechukua maji fulani hivi akawa amemiminia kwenye kile chungu. Zile nyeti zikawa zimekauka. Uweze zimekauka kabisa, yani si niseme zimenywea, yani huwezi amini kijana.
Zimekauka?
Mimi mwenyewe nibaki nashangaa, lakini ndio hali halisi ambayo nilikuwa naiona. Hamna namna, ilibidi ukubali. Baada ya kuwa zimekauka akazisaga kawa kama unga. Baada ya hapo akaniambia, sasa kijana, wakati naendelea kufanya haya mambo mengine, nenda kapumzike. Bado tuna siku mbili nyingine za kishindo. Kwa hivyo wakati huu ulipofikia hapa, kapumzike, mimi namalizia hii kazi. Baada ya hapo nikaenda kupumzika, yeye akawa anaendelea kurekebisha. Baada ya hapo kesho yake, muda ule ule ni usiku, tulianza kazi yetu saa 6 usiku. Baada ya hapo akawa amekuja na kile chungu kile kile ambacho kilikuwa kimewekewa ile nyeti, kulikuwa kuna unga tu. Kwa sababu jana yake nilikuwa nishagundua ni unga, lakini sijajua alikuwa amechanganya na nini. Alichokifanya alinichanja. Alinichanja kwenye mabega, bega la kulia na la kushoto, alafu akanichanja kwenye mkono wangu wa kushoto. Akaniwekea ile dawa. Baada ya hapo nyingine akanifungia kwenye kitambaa cheusi, akaniambia hii nitaenda kuinawa nikiwa nimeshafika nyumbani kwangu. Baada ya kuwa nikishanawa, wakati hapo anaitoa hofu kwamba kutakuwa hamna shida yoyote. Kila kitu ninachokifanya hapa lazima kifanikiwe. Kwa hiyo maana ile dawa ilikuwa ni kunisababishia mimi kufanya kazi yangu iwe nyepesi. Yaani kazi gani? Kwenda kulala na mwanangu.
Mtoto wako.
Ya, mtoto wangu wa kike. Baada ya hapo nikawa nimesharudi nyumbani ile sasa siku ya tatu.
Kwa tumeshamaliza kazi, tunarudi zetu nyumbani. Mimi nikatoka kwa sababu mimi sio mkazi wa Iringa in fact. Ilibidi nisafiri sasa kuja kuikamilisha kazi. Nimerudi mpaka Morogoro, nimefika nyumbani. Kabla sijafanya chochote, kwa sababu alinipa maelekezo, aliniambia usije ukaenda ukifika tu nyumbani kwako, cha kwanza achana masuala ya kusalimiana. Ingia nyumbani kwako moja kwa moja, nenda kanawe dawa mikononi. Baada ya kunawa tu, wa kwanza utakayekutana naye ni mtoto wako wa kike. Mpe mkono. Kweli mimi nimeingia chapu, nikaingia zangu nyumbani kwangu, nikaingia chumba changu. Nilivyoingia nikachukua maji, kwa sababu si unajua vyumba vya kisasa jinsi vilivyo, unakuta kuna chumba afu mumo kuna choo. Nikachukua maji nikanawa, nikajikausha kidogo, nikatoka zangu. Nafungua mlango tu, huwezi amini kijana, nakutana na mwanangu.
Mtoto wako.
Mwanangu wa kumzaa wa kike. Ah, roho ilinishtuka kidogo, lakini sina namna, kwa sababu tayari nishaamua na nataka mafanikio. Nikamshika mkono, nikamkumbatia. Baada ya hapo kilichotokea, mtoto hakujielewa. Kapoteza kabisa, yani amelegea, amelegea, hakuna namna. Mimi swali lililobakia kichwani mwangu lilikliki moja kwa moja, agizo ambalo nitakiwa nilifanye ni kulala naye. Nikamchukua nikamuingiza chumbani, na wakati huo mama yake hakuwepo. Kwa hivyo kama mama yake hakuwepo, ilikuwa kuna urahisi sana wa mimi kufanya kazi zangu. Kamalizana naye. Alikuwa hajielewi, baadaye anakuja kujielewa, nilikuwa tayari nishamaliza, nishamchukua nimemrudisha kwenye chumba chake. Tayari nimeshamrudisha kwenye chumba chake, kwenye saa 10 ndo anakuja kujishtuka. Anakuja kushtuka, mimi tayari nafanya kazi zangu nje, mtoto anashtuka, anaita mzazi wa kike, na mzazi wa kike alikuwa hajafika, mimi ndo nilikuwepo. Ibidi niende kumsikiliza.
Kwa umeniambia wakati umefika nyumbani mpaka ule mtoto anakubali wewe kufanya kile kitu. Sasa mazingira ambayo yalitokea pale nyumbani ambako mzee yule anajua alikupa dawa ya kumweza kumfanya mtoto wako wa kike asilete shida ili uweze kufanikisha kitu ambacho ulikuwa umekipanga. Nataka kufahamu mazingira ya kutokuwepo kwa mama pale nyumbani wakati nyinyi hicho kitu kinatokea kwa mara ya kwanza, na yenyewe pia mzee aliyatengeneza au
Ya, kwanza wakati nafika aliniambia kabisa ukiondoka ukifika nyumbani kwako hautomkuta mke wako. Atakuwa ametoka kwa ajili ya pilika pilika zake. Kwa hivyo cha kwanza kabisa utakuwa umefanikiwa. Kwa hivyo unachotakiwa kukifanya, fanya maelekezo yote ambayo nimekupa ili kumaliza jambo lote. Kwa hivyo kweli nimefika nimekuta mtu hayupo. Mke wangu hayupo, naulizia naambiwa ametoka tangu asubuhi na huwa na mtindo huo wa kutoka anarudi jioni. Kwa hivyo nikawa nimefanikiwa kufanya tukio langu la kwanza pasipokuwa na shida aina yoyote. Na ikawa ni mwendelezo ya
mwendelezo vipi?
kwa sababu niliambiwa ndivyo itakavyokuwa na mafanikio yangu yatakuja endapo nitakuwa nalifanya hili tukio katika hali ya mwendelezo. Si kwamba nifanye mara moja niache. Hiyo ndo shida ambayo nilikutana nayo. Na kwa kweli kijana ninakiri kwamba ilikuwa ni shida kwa sababu kama nilikuwa sifanyi, mazingira yangu ya mafanikio yalikuwa ni madogo sana na narudi kushuka, na wakati mwingine hata kile nilichokuwa nacho kinapotea. Kwa hiyo ilinipasa niendelee kufanya vile vile, na ndio maana nikawa naendelea kufanya na kushiriki naye mahusiano, naendelea kushiriki naye tendo. Mwisho wa siku, bahati mbaya akapata ujauzito.
Kabla kufikia kwenye ujauzito, mafanikio kwanza uliyaona? Maana ulienda kwa ajili ya mafanikio.
Ya, ni kweli mafanikio niliyaona, na kwa upande mwingine nilikuwa nayafurahia kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kufanikiwa. Kama utakumbuka mtangazaji, nilisema nilikuwa nafanya biashara katika hali ya kawaida na ndogo sana. Labda niseme tu nilikuwa na uwezo wa kusafirisha biashara yangu box 20. Box 20 ni lazima uwe na mtaji takriban wa 500,000 hivi, 600,000 ili uweze kufanikiwa. Lakini mara baada ya kuwa nimeshaenda kwa mtaalamu, nikawa na uwezo wa kusafirisha boksi 40, 50, na jinsi nilivyokuwa naendelea nikajikuta nao uwezo wa kusafirisha fuso nzima. Na ukiongelea fuso kijana, unaongelea boksi 270, 280. Kwa hivyo nilikuwa na mtaji usiopungua milioni 8, milioni 9, milioni 10. Na mafanikio yalikuwepo, na baada ya hapo nikawa naendelea kufanya biashara kwa sababu ilikuwa ni biashara ambayo ni ya msimu. Ni ilikuwa unatoka Ilula muda ukiisha unarudi Morogoro, Morogoro muda ukiisha unarudi Ilula. Lakini kwa sababu biashara hii ilikuwa ni pana na nilikuwa nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, nilikuwa natoa biashara hii kutoka Dar es Salaam, inatoka Ilula inaenda Dar es Salaam, na pia kuna fuso nyingine zilikuwa zinatoka Ilula zinaenda moja kwa moja Nairobi, Kenya.
Nao walikuwa wanafuata nyanya yetu ya Tanzania. Ilikuwa inaonekana ina ubora na ilikuwa ina uwezo wa kuhimili kwa muda mrefu pasipo kuharibika. Kwa hivyo nikawa nimetanuka katika biashara yangu katika mfumo huo, na kwa kweli nilikuwa nafurahia mafanikio yangu. Nikafanikiwa kujenga nyumba mbalimbali, sio moja tu. Katika eneo la Morogoro nilifanikiwa kujenga nyumba tatu. Na pia nikawa ninalima sasa. Kutoka kwenye kufanya biashara tu mpaka kufikia hatua ya kulima. Nikawa nimepata mafanikio makubwa sana ndugu mtangazaji.
Sasa uliniambia kama ni nzi basi sijui imeingia chai, yaani sijui kuna msemo waga wanaotumia wenyewe pale umeelewa, pale ambako binti yako ilifikia hatua akapata ujauzito.
Togwa limeingia nzi.
Nielezee vizuri hapo.
Ya, wanasema togwa likiingia nzi hamna namna. Na kweli ilifika hatua binti yangu mwenyewe akapata ujauzito na tukawa na purukushani sasa. Na kwa kweli baada ya kufikia hatua hiyo ilibidi tena nirudi kwa mtaalamu wangu. Mtaalamu wangu akaniambia tukio ulilofanya si sahihi, haukutakiwa kumpa ujauzito. Na ilifikia hatua tukaekana vikao. Kwa sababu mara ya kwanza baada ya kupata ujauzito yule binti ambaye nilikuwa nashiriki naye akawa anakataa kusema. Kila akiulizwa na mama yake anakataa, mara ataje mtu mwingine, mara aseme hana ujauzito, kwa sababu unajua akina mama wanaangalia tu mazingira wanagundua. Lakini nilivyotoka sasa ikaonekana ibidi asingizie, taja tu mtu fulani, basi ikawa ndio mchezo wake, anaelezea hivyo, anaelezea hivyo. Lakini nikwambie tu ilifika hatua kila kitu kina mwisho wake ase. Kila kitu kina mwisho wake kijana. Ilipofika siku moja asubuhi tuko mezani na kunywa chai, nilirudi kusalimia familia. Tumekaa tunakunywa chai pasipo kutambua. Mama akawa yuko na wadogo zake ambao mtoto anawaita wajomba, wamekuja. Kukawa na kikao cha ghafla pasipo mimi kutambua. Sijajua, yawezekana mama alikuwa ashashtuka, lakini sijajua. Siwezi kusema ni sahihi. Ila baada ya kufika katika hatua hiyo ndipo nikagundua kwamba hapa tayari imeshindikana na dawa imeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu yule mama alimuhoji binti yake ambaye mimi nilikuwa nashiriki naye, ambaye ni mtoto wangu pia, akashindwa kujizuia. Alielezea wazi kwamba ujauzito huu ni wa baba na nilikuwa nashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hivyo kwa namna fulani niliaibika sana, kwa sababu sikutazamia kufikia katika hatua hiyo. Mimi niliangalia mafanikio kwa namna moja, kumbe kuna upande mwingine nilikuwa naumia kutokana na mafanikio ambayo nilikuwa nayataka. Mpaka sasa binti yangu amejifungua. Sasa sijui na nitaitwa nani, napata wakati mgumu kidogo, niitwe baba ama niitwe babu. Lakini sasa amejifungua na ana mtoto. Lakini hii ni matokeo ya kile kusema kwamba nataka mafanikio ya pupa na kuhitaji kufanikiwa kwa haraka.
Sasa wakati kabla kujifungua, ilivyojulikana tu pap tayari ana ujauzito wako, mliendelea kushiriki au mliacha?
Kwanza kufikia hatua ya kugundulika ujauzito nilikuwa naendelea, kwa sababu kwanza alikuwa hajasema. Ina maana bado nilikuwa na uwezo na dawa ilikuwa inafanya kazi vizuri tu, kwamba alikuwa hajielewi na alikuwa wakati mwingine nikwambie tu, wakati mara ya kwanza ndio ilikuwa inaniwia ngumu kufanya naye mahusiano, kufanya naye tendo la ndoa. Lakini baada ya hapo yeye mwenyewe alikuwa anakuja. Kuna wakati ananilazimisha nikirudi tu kusalimia familia, kwa sababu nilikuwa natoka na nilikuwa najua kabisa nikirudi lazima nitende hilo tendo. Nikirudi tu ananiwahi. Kwa hivyo ilifika hatua ile dawa ilivyoisha nguvu ndipo ikafikia hatua ya yeye kuongea. Lakini tangu ana ujauzito nilikuwa nashiriki naye mpaka ilipofikia mimba kuwa kubwa sasa na dawa ikawa imeisha nguvu, ndipo ikafikia hatua akaongea.
Kwa sasa mlivyo, kuna hatua sasa mkaacha baada ya kuongea, mkaacha kushiriki.
Ya, ilifikia hatua baada ya kuwa imefika takribani miezi 6, ile mimba imekuwa kubwa miezi 6. Ile dawa ikawa imeisha nguvu. Na wakati anaendelea kuulizwa akaamua kuongea. Na ndio kile kikao nilichokuambia kilikuwa cha ghafla, tukajikuta anaongea, anaweka kila kitu wazi, na ndio mwanzo wa kutokuwa na mafanikio. Mafanikio yangu yakaanza tena kunywea. Unajua ilikuwa ni mafanikio ya masharti. Kwa sharti langu nikawa nimeshindwa kulifanikisha, na nilikuwa nikifanya mapenzi na yule binti yangu ndipo napata mafanikio. Kwa hivyo mwanzo wa kuacha kushiriki naye ndipo mwanzo Wa kuanza kushuka kimafanikio.
Ni kweli kwamba watu wote ambao mmeenda huko katika njia hizo ni lazima kuna siku tu mtayumba? Yaani hakuna ambaye waga anatoka moja kwa moja na nyoka hakosei masharti.
Ya, nikwambie tu hamna namna, hamna jinsi. Utajiri ama mafanikio ya masharti yatafika hatua utasahau tu sharti. Na sio tu kusahau, yana mwisho. Hakuna mafanikio ya masharti ambayo hayana mwisho. Ya, nikwambie tu mimi nilikuwa nafanya hiyo biashara, si fuso moja, zaidi ya fuso tatu. Lakini jinsi dawa ilivyoisha nguvu na niliposhindwa kufanikiwa kushiriki naye, gari zilikuwa zikitoka zinapiga mzinga, wanasema napiga mzinga Waswahili, kwamba imetoka Ilula inafika katikati imeanguka ajali. Na unajua tayari umeshatoa hela umeweka pale. Unajitahidi tena ile hela ambayo ulikuwa umehifadhi baada ya kuwa na mafanikio unairudisha ifanye hiyo kazi. Kila kukicha nilikuwa napata ripoti za ajali za mali ambazo nilikuwa nazifanya mimi kwa ajili ya kupata kipato zinaharibika, na ndio mwanzo wa kuporomoka. Kwa hivyo nikwambie tu kijana, katika maisha ambayo tunaendea na mafanikio tunayoyataka, hakuna mafanikio ya masharti ambayo utafanikiwa maisha yako yote. Masharti yapo, na kama masharti yapo, ipo siku tu yatavunjwa. Na yakishavunjwa ndio mwisho wa mafanikio yako.